Mpango huu utatekelezwa kwa muda wa mwezi mmoja kuanzia leo. Kwa hiyo leo tukianza tu kazi inaendelea, na utahusisha mambo yafuatayo. Kwanza, ukaguzi wa mifumo ya usalama na afya katika ofisi zote za wizara pamoja na miradi ya ujenzi inayoendelea katika mji wa Mtumba. Lakini jambo jingine ambalo litahusika katika mpango huu ni upimaji wa afya kwa wafanyakazi wote. Lakini jambo la tatu itakuwa ni mafunzo ya huduma ya kwanza mahali pa kazi pamoja na mafunzo kwa wawakilishi wa kamati za usalama na afya mahali pa kazi yatakayoambatana na uundaji wa kamati husika. Pia baada ya kukamilika kwa shughuli zilizoainishwa, taarifa ya kina ambayo itakuwa na mapendekezo juu ya namna bora ya kuwalinda watumishi wa serikali itaandaliwa, na utekelezaji wa mapendekezo ambayo yatatokana na tathmini iliyofanyika na shughuli hizi ambazo nimezitaja. Mapendekezo yatakuwa yanalenga katika kuimarisha masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mapendekezo hayo yakitekelezwa yataiwezesha serikali kuondokana na malalamiko ambayo yanajitokeza miongoni mwa watumishi wa umma kuhusiana na changamoto mbalimbali za kiafya zinazowakabili ikiwa ni pamoja na matatizo ya migongo, matatizo ya macho. Toe wito na niwasisitize sana wizara zote, taasisi zote, tutoe ushirikiano katika mpango huu ambao unalenga kuimarisha, lengo lake ni kuimarisha usalama na afya mahali pa kazi. Ningeomba viongozi wenzangu wote watambue kwamba hakuna ufanisi katika kazi bila kuwa na wafanyakazi wenye afya iliyo bora.
Tumekuja hapa kuzindua mpango maalum wa ukaguzi kwenye sekta ya umma, na kaguzi hizi zita include ukaguzi wa usalama, ukaguzi wa afya pamoja na kutoa mafunzo. Lakini vile vile tutatembelea miradi ambayo imezinduliwa juzi na Mheshimiwa Waziri Mkuu, miradi ya ujenzi wa makao makuu ya nchi phase 2, kuangalia utekelezaji wa sheria. Na kaguzi hizi tuseme tu kwamba ni mwendelezo wa programu ambazo tumekuwa tukizifanya kisekta, ambapo tayari tumeshakamilisha kwenye sekta ya mabenki, sekta ya fedha, sekta ya madini, sekta ya viwanda, viwanda vya chuma specifically pia na viwanda vingine vya uzalishaji. Na hivyo sasa hivi tumekuja kwenye sekta sasa ya umma kuhakikisha na wenyewe tunawakagua na kuwashauri namna njema ya kulinda afya zao. Tupo hapa na tutaendelea kuendelea na hii program. Tutakuwa hapa kwa mwezi mzima, lakini ni programu ambazo ni endelevu na bado tutaendelea kuzifikia sekta zingine ili kuhakikisha kwamba rasilimali watu katika nchi hii inalindwa. Na matokeo ya kaguzi hizi za kisekta maana yake ni kwamba yatatupa picha ya vihatarishi mbalimbali ambavyo vipo katika maeneo ya kazi na namna gani ya kukabiliana navyo. Maana yake ni kwamba sisi kama nchi sasa hivi tunataka tutengeneze risk profiling ya maeneo ya kazi, ambayo sasa ndio utakuwa mwongozo hata katika maeneo ya kazi kutengeneza mikakati ya namna gani ya kulinda wafanyakazi.
Kwa hili ambalo tumepata somo leo kidogo ngalo linatuweka aware, especially upande wa mwajiri pamoja na yule mwajiriwa, kujua kwamba mwajiri wajibu wake ni nini sasa, kwamba nini amtendee mfanyakazi ili mfanyakazi ile aweze kuishi kwa muda mrefu, kwa maana kwamba akiwa na afya njema. Lakini pia hata mtumishi mwenyewe kwamba sasa najua ni vitu gani sasa ambavyo tuviepuke au tusivitumie, au kitu gani ambacho tunaona kabisa kwamba hiki kinaweza kikamletea athari katika afya yake. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba mpango huu ni mpango mzuri sana. Naamini kabisa kwamba kwa sababu tumeanzia kwa ofisi ya Waziri Mkuu, lakini bado utaendelea kwenye wizara pamoja na taasisi nyingine za umma ili angalau kuwasaidia watumishi.
Mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu tutahamasika na waajiri wetu, serikali kama mwajiri wetu sasa itashaurika kututengenezea mazingira na miundombinu mizuri mahala pa kazi ambayo itaboresha afya kwa wafanyakazi ili waweze kufanya kazi zaidi.